Mapya yameibuka kwenye EP ya Mbosso ambayo inafahamika kama Khan, ambayo imetoka siku ya tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022. Ngoma yake ya Yataniua ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz inaonekana kutia doa EP ya Mbosso Khan ambayo imekuwa na trendi nzuri sana kwenye mitandao na katika platform mbalimbali. Kile ambacho kinaonekana kama ufanano wa baadhi ya vitu ambavyo vimetokea kwenye verse ya Diamond Platnumz na ngoma ya Asake kutoka pale Nigeria, pamoja na mshikaji mwingine ambaye anatokea South Africa anafahamika kama Young Stunna. Kabla hiki ambacho nimesema inaweza kuwa ni doa katika EP ya Mbosso Khan, ni kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa ambayo yameonyeshwa na hii EP kwa muda mfupi. Ngoma ambayo ilikuwa inafanya vizuri on trending ni ngoma ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz, Yataniua. Katika chati za Apple Music Top Songs kwa Tanzania, Yataniua ilikuwa inasimama namba 1. Kwenye chati za Boomplay ilikuwa nafasi ya pili, ambapo nafasi ya kwanza ilikuwa ni huyu hapa. YouTube on trending ilikuwa nafasi ya pili pia. Kwa hiyo kitendo cha kuondolewa ngoma hii kumeshtua watu wengi, kwa nini hii ngoma imeondolewa YouTube? Sasa kumekuwa na speculation nyingi. Inawezekana imeondolewa kutokana na claim ambayo inaweza kuwa imefanyika kwenye YouTube. Kama ambavyo tunajua kwenye mtandao wa YouTube, kama kutakuwa kuna mtu ambaye atafile claim, kitu cha kwanza kabisa wanachokifanya ni kuiondoa hiyo ngoma kwenye channel yako. Imeonekana kuna ufanano mkubwa katika verse ya Diamond Platnumz ambayo ameiweka kwenye ngoma hii kutokana na baadhi ya sehemu kufanana melodies kwanza na ngoma ya Asake kutoka Nigeria na ngoma nyingine ambayo inaitwa Adiwele ya mshikaji ambaye anaitwa Stunna kutoka South Africa. Nita breakdown hii ili uweze kuiona vizuri. Inasemekana yawezekana kati ya hawa watu wawili, kati ya Asake ama Young Stunna, wanaweza kuwa wameclaim copyright kwenye ngoma hii. Hiyo ndio inaweza kuwa sababu ya kuondolewa kwenye channel ya Mbosso kwenye mtandao wa YouTube. Katika ngoma ya Asake ambayo inafahamika kama Peace Be Unto You, ambayo kwenye YouTube iliwekwa tarehe 16 Juni 2022, ukisikiliza ngoma hii sekunde ya 33. Sikiliza ngoma ya Mbosso na Diamond Yataniua kuanzia dakika ya kwanza sekunde ya 42, utakutana na kitu kama hiki. Asake kwenye mashairi yake anakuambia the money long cause I do pashe na everybody want to tear my shit. I just blow but I more I know myself. Before them use me I go use myself. Myself. Kwa Diamond ni kama ameibadilisha katika melody ile ile na midondoko ile ile, lakini kwa maneno ya Kiswahili. Yeye anasema na watakoma aise, daily party nyama choma aje aje, muziki mangoma aje, vya Arusha tavichoma aje aje. Niandikie hapo uniambie unaonaje kile ambacho kimetokea. Acha comment hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha. Naitwa Ibrahims.